Asante sana, asante sana mafans wangu. Lakini leo hii nataka kumwambia ndugu yangu kitu, Nuru Okanga. Okanga, we kama mtu mzuri. We ni best yangu lakini we si mtu mzuri. Sijui una behave aje. Change your behavior. Sababu gani? Okanga last week, sijui last week but one, ndiye akakuja akatusi demu wa Facebook mbaya sana. Okanga alitusi huyo msichana design nyingine, hata kama ni wewe huwezi kusikia maneno anasema kwa mdomo yake. Huwezi jua au ni mtu mzima, akuna watoto, akuna familia, akuna relative hapa Kenya, na watu wanampea respect kila mahali. Tena Okanga hata watu ijamaliza hata 2 weeks. Okanga sasa ameanza na Pastor Ezekiel. Okanga, uoni hii vitu unafanya ni vitu mbaya. Huwezi tumia akili yangu ndugu yangu. Huwezi tumia tu akili. Yaani Okanga, use common sense bwana. Kuna vitu zingine za kuongea na kuna vitu zingine za kunyamaza. Sasa hii sasa Okanga anachota nani? Ezekiel mbaya sana. Okanga, mimi naongea na wewe. Kuna sometimes sasa tuta apply ukabila. Sasa hii wewe unasema Pastor Kanyari ndiye watu wazuri. Eh? Pastor Kanyari ndiye wazuri na hao sijui na wengine au wa gitaa. Eh? Kanyari na sijui nani ndiye wazuri.
Ng'ang'a.
Na Ng'ang'a ndiye wazuri. Sasa Pastor Ezekiel yeye ni mbaya, sijui yeye anafanya nini? Yeye anafanya nini? No, Okanga moja moja tu, Okanga wa hii tabia achana naye. Mimi nakumwambia we uko mbele yangu na umri, lakini nakupea advice kila siku. Okanga, mimi nakupeanga advice kila siku. Unaona, unasema ati Wajaluo kuna wivu, lakini I'm telling the truth. Wewe uko mbele yangu na umri, lakini akili sometime nakushinda nayo. Mimi I'm telling the truth. Na Okanga, mimi nakupea hii advice bure. Okanga, utakuja kuwekwa ndani kwa ile kitu hujui, na hakuna mtu atakusaidia. Sababu gani? Saa hii uliokota Ezekiel mbaya sana. Hata Ezekiel aliombea nani? Aliombea Otuoma na bado Otuoma akakufa. Na hata anaombea Wakongo na Wakongo wanapona. Okanga, kitu jue, kifo imeandikwa kwa Biblia. Na hii kifo Mungu anajua the reason why huyu kijana alikufa. Kila kitu tuachie Mungu. Acha kucheza na Ezekiel. Na mahali unaleta hivi, hata sisi ni Wajaluo tunasikia mbaya sana. Ezekiel ni pastor na ni figure, ni public figure. Mpe respect. Hakuna wazazi wake, hakuna bibi yake, hakuna mtoto na hakuna followers wake. Wale wanaenda kwa kanisa yake. Hakuna mtu Pastor Ezekiel anampigia simu enda kwa kanisa yake. Na hakuna mtu Pastor Ezekiel anavuta kutoka kwa nyumba yake ende kwa kanisa yake. Na hata we are in democracy mpaka kwa mambo ya church, unaomba mahali unataka. Wewe Okanga, ubaya yako ni moja ndugu yangu. Unasahau mahali umetoka sana. We pia ni mtu wa kanisa lakini unasahau. Okanga, I'm telling you the truth. Hao watu unatusi kila saa, unatusi kila saa. Mtu atakuweka ndani, mtu atapotea na wewe. I'm telling you the truth ndugu yangu. Angalia figure yako. We ni public figure lakini tumia akili. Unasema unataka kwenda kusimama. Saa hii we nasema tu this year, sijui last year ndio ulienda Mombasa ukapata Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel alikupea ka kitu ukaenda naye nyumbani. Hapo Masauli alikupea ka kitu, Pastor Ezekiel alikuwa mzuri. Hapo anajua hilo pesa zake alikupea hakusema ni za shetani. Leo hii sasa Pastor Ezekiel sijui aliombea Otuoma, Otuoma akakuja. Mungu ndiye anapea, Mungu ndiye anajua numbers ya days ya za mtu, anajua hiyo utachukua kwa hii dunia, tena anajua month utakaa kwa hii dunia. Mungu ndiye anajua kila kitu na anapangia kila mtu life yake. Lakini mambo unakuja unatusi Pastor Ezekiel mbaya kwa social media. Okanga, hata hizo vitu kama sisi kama Wajaluo tunaumia. Unaharibu jina yake. Masaa unaharibu jina yake, hata sisi tunaumia. Mimi siendangi kwa kanisa yake, lakini unafanya mbaya. Hiyo ni mtu ya Mungu, achana na yeye.
Anakuwa against kwa wale wenye wanamsaidia.
Ni mtu. We unakuwa against kwa wale wanakusaidia. Mtu kama amekusaidia kusaidia unasahau sana. Jua tambua mafans wako. Hata Ezekiel alikuwa fan wako. Alikupigia mtu akupia 100,000. Kwani 100,000 ni kidogo? Kuna mtu anaomba hata 20,000, hata 10 bob na wezi pata. Mtu anaomba hata 50 bob na wezi pata. Lakini unafanya mbaya ndugu yangu bwana, hebu ukae chini uombe Mungu. Najua wewe ni pastor na sijui wewe pia kama wewe tumia akili yako kurespect wengine. I'm telling you the truth. Hao watu siku moja watakuweka ndani. Wacha kucheza na hao watu wa Mungu hao watu.
Ukiona hata mtu kanisa yake ni mbaya, achana na hiyo kanisa yake. Achana naye kabisa. Wakaa akaa wei. Bwana Okanga piga siasa, lakini siasa ya kupiga church. Okanga achana naye. Saa hii sasa nduthi iliungua. Hujui kitu ilifanya hata nduthi ikaungua. Tena nduthi iliungua, tena umerudi hapa tena unataka hao watu tena wakuchangie.
Kuchangia.
Eh? Okanga, hiyo ni akili aina gani ndugu yangu? Na ulisema mimi tulisema ulipata 400. Na huyu mtu mtoto amepata 400 anaweza fanya ujinga kama hii. Unatusi Ezekiel na hata Mungu ndiye alilipa hizo vitu. Malipo ni hapa, Mungu ndiye anakupea punishment.
Tena katusi
Ulitusi Ezekiel hajamaliza hata one week. Ulitusi Millicent hajamaliza hata 2 weeks. Sasa hii ndusu Sudi hata sita, mimi sitaki kuongea mambo ya Sudi.
Sudi.
Naongea ulitusi Millicent ni mwa Facebook, ukatusi nani Millicent, ulitusi nani ni kabila yako. Ukakuja ukatusi Ezekiel mtu wa Mungu. Hata Ezekiel ulitusi ijamaliza hata 2 days hivi. Nduthi ikaungua. Sasa kitu umebaki naye nyumba yake itaungua. Ukiproceed kutusi hao watu, I'm telling the truth. Unajua hata akisoma Biblia Elisha alitusiwa na wavijana. Walikuwa nasema wewe kipara, wewe mtu wa kipara. Wajua hii na zilitoka wapi? Ikafanya nini? Akakula hao watoto. Ndio nasema kama wewe hujui moto ilitoka wapi? Ikachoma nduthi yako. Na hujui kama bado unaproceed na watu challenges unaona kwa maisha Okanga. Mungu amekutoa mbali. Acha na watu. Juzi juzi hapo mambo ya mtoto unaona Mungu amekujalia mpaka mtoto sasa ako sawa. I don't want to mention that. Lakini sasa unalia nduthi. Nduthi sasa kitu ilikuwa nakusaidia. Tena sasa bado ukiproceed kutusi hao watu unatusi maneno ya Mungu, unatusi Ezekiel, nyumba ni itaunguka. I'm telling the truth. Ama utaona kitu mbaya sana. Mimi nimekupea advice kama ndugu yako, kama rafiki yako, lakini you have to change. If you cannot change, change will change you. Asante.